Asiye tayari kutoka atabaki kwa furaha yake na kwa jinsi yake. Lakini naamini sote tunataka kutoka. Sote tunataka hazina ya Mungu ikafunuliwe ndani yetu ili katende kazi katika uhalisia wa muonekano wa ulimwengu wa damu na nyama, tukayaone matunda na kuyala, na watu waweze kushiriki pamoja nasi katika kula matunda haya. Sura ya 6 mstari wa 21, Biblia inasema, taanza mstari wa sura 6, yes. Mstari wa 21 anasema, ndipo umwambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri, mkono wa nguvu tulikuwa watumwa huko Misri, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akatuponya, akaonya, sorry, Bwana akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu. Akatutoa huko ili kututia huku apate kutupa nchi aliyowaapia baba zetu. Kwa hiyo leo Bwana anasema atakwenda kututoa mahali ambapo tumeshindwa kufunua hazina iliyoko ndani yetu. Yamkini viko vitu ambavyo vimekuwa vikizuia katika maisha yetu. Bwana ametaka tuimalize siku ya leo kwa maombi haya, tutoke katika ushindi, yani tutoke na ushindi na uhuru ambao tutaishi kwayo. Hichi ndio kifungo ambacho Bwana amekusudia kutufungua kutoka katika maombi haya ya mwezi huu. Amen. Akitutoa utukufu na kutuingiza kwenye utukufu mwingine. Anasema Isaya sura 42 mstari ule wa 7 na 8, anasema, nitaanza kusoma mstari ule wa 6. Anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya wafungwa. Katika nyumba ya wafungwa. Katika nyumba ya wafungwa. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama mambo haya, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Amen. Yaliyopita tuseme na yameenda zake. Kama nilishindwa kufunua mimi sijui Bwana, ila leo nataka ukurasa mpya Bwana aweze kunifunulia yale ambayo amesema ananitoa mimi niende, ananiweka mimi, ananitoa niwe agano la watu, niwe nuru ya mataifa, niyafunue macho ya vipofu na kuwatoa watu gerezani waliofungwa na kuwatoa walioketi gizani katika nyumba ya wafungwa. Maana yeye ni Bwana na yeye ndiye Mungu wangu na yeye ndiye aliyekusudia, na ikawe hivyo kwetu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusifu. Amen.
Tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna
Yeah. Oh. Yeah. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
tena, hakuna, hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna tena, hakuna tena, hakuna, kweli hakuna
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
tena, hakuna, kweli hakuna tena, hakuna tena, hakuna
Baba, leo unakwenda kutumia kwa ajili ya kufungua yaliyo ndani yako.
Tena
Hakuna mwingine Baba,
hakuna,
hakuna,
tena
hakuna,
hakuna,
hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna, hakuna,
tena,
hakuna,
tena,
hakuna, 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 hakuna Baba, hey. Hakuna, hakuna, hakuna mwingine. Oh, Wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele yote, kama jinsi neno lako linavyosema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 26, Isaka alifika mahali akawa katika dhiki, taabu na njaa, na akaamua kushuka katika njaa yake kuelekea Misri kwenda kutafuta chakula, lakini Bwana ulimzuia asiende Misri. Yamkini leo kuna mtu mahali hapa Bwana, moyo wake ulikuwa umeshashuka unaelekea Misri. Bwana Yesu, leo umeweka miguu yake na kuishikilia katika neno lako, ili safari yake ya kushuka na kuelekea Misri ikakomee hapo. Kwa jina lako Kristo Yesu, kila mguu uliokuwa unashuka kuelekea Misri tunaushikilia hapa, tunauzuilia hapa, hauna mamlaka ya kushuka tena kuelekea kule Misri, maana Bwana umetuletea neno lako ambalo limebeba uzima ndani yetu kwa ajili ya kufunua zile hazina ambazo Bwana ulikuwa umeweka ndani yetu. Bwana ulisema na Isaka ukamwambia asishuke kwenda Misri, bali akae katika nchi utakayomwambia. Akakaa ugenini katika nchi hiyo. Nchi hii ni ya ugeni kwetu, maana tumezoea kwenda kwa akili zetu, tumezoea kwenda katika mwili, tumezoea kwenda kwa fikra zetu, tumezoea kufanya maamuzi katika kufikiri kwetu, tumezoea kutembea katika mitazamo yetu. Hata kazi yako tumeifanya katika mitazamo yetu. Kila njia ambazo Bwana umetuwekea mbele yetu, tulitembea katika mitazamo yetu. Njia unayotaka tuende leo, nchi unayotaka kuishi leo ni nchi ya ugeni kwetu, lakini Bwana, kwa sababu umesema, sisi tutakaa. Kwa sababu umesema, tunatii kama Isaka alivyotii, tunakaa mahali hapo, maana mahali hapo hakuna aliyejua kwamba ndipo mahali ambapo Ibrahimu alichimba visima. Wewe Bwana ulipoweza kuweka ufunuo huo kwa Isaka, ukamwelekeza aweze kuvifunua, kuvichimbua visima ambavyo vilikuwa vimefukiwa. Wafilisti walifukia visima hivyo, na shetani alifukia, akazima, akazuia hatima zetu kwa kuzuia zile hazina ambazo Mungu aliweka ndani yetu, ambazo zilikuwa zimebeba hatima yetu. Katika jina la Yesu, leo iwe ni siku ya kufunua hazina hizo ambazo kila kisima katika moyo wa mtu kilichokuwa kimefukiwa, Bwana leo ukakifunue Bwana, ukakifungue Bwana, ukakichimbue Bwana, kama ulivyomwelekeza Isaka akafunua, akachimbua, akachimbua. Sio wewe uliyechimbua, kama ulivyosema nami asubuhi ya kwamba hiyo haikuhusu wewe, sio wewe utakayeweza kufunua hazina hizo, bali ni sisi. Ndio maana umempa Isaka akachimba yeye visima vile. Wewe ulimwelekeza ukamwonyesha visima vilivyo, na wewe umetupa neno lako ukatuelekeza hazina yetu iliko, ukatuelekeza kwamba kuna kitu umeweka ndani yetu, kuna kitu umekiweka ndani yetu, kuna hazina umeweka ndani yetu, kuna hazina ambayo umeikusudia itende kazi kutoka ndani yetu, kuna kitu umefanya ndani ya maisha yetu. Baada ya wokovu tulitaka kianze kutenda kazi, lakini kwa sababu tulikuwa hatujui, tumeishi katika hali hiyo. Isaka alikuwa hajui, akadanganya kwamba yule sio mke wake, kwa sababu alikuwa anaogopa. Hakujua kwamba ardhi hiyo ni ya baba yake ambaye alikuwa amechimba visima pale. Pale pamebeba utajiri wake, na si kama jinsi ambavyo tulikuwa tunajua kwamba hazina uliyoweka ndani yetu ndio iliyobeba hatima yetu, ndio iliyobeba utajiri wetu, ndio iliyobeba ustawi wetu, ndio iliyobeba maisha yetu, ndio iliyobeba kusimama kwetu, ndio Baba iliyobeba mwendo wetu katika wokovu na hata utumishi wetu na hata maisha yetu na familia zetu. Hatukuwa tunajua, lakini leo Bwana umetufikisha katika nchi ya Gerari, nasi tumefika hapo. Bwana, tunaomba neema yako sasa ikafunuliwe kwetu, uwezo wako ukafunuliwe kwetu, ili tukasimame sasa kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako, tukachimbue visima hivyo kwa jina la Kristo Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa uwezo wako wa pekee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko mbele zako sasa, tunaomba sasa neema yako ikatutoshe katika kuifanya kazi hiyo. Sasa ingia kwenye maombi sasa. Unajua ni madhaifu gani ambayo unakutana nayo, vizuizi gani ambavyo vinakuzuilia wewe kwenda mbele za Mungu unavyotakiwa katika maisha yako ya wokovu, katika maisha yako ya utumishi, hata katika maisha yako ya makazi. Umekuwa mvivu wa kutokuelewa, umekuwa mvivu wa kutokutenda, hutendi yale unayotakiwa kufanya. Leo ushaletwa Gerari, umefikishwa katika mahali visima vya baba yako Ibrahimu viko hapo. Sisi ni wana wa Ibrahimu kwa imani, tunatakiwa kushiriki baraka za Ibrahimu kwa imani, na tunataka kuchimbua visima hivyo sasa. Ukasimama kwa maneno ya kinywa chako, ukasema kwa maneno ya kinywa chako, Ukachimbue kisima hicho, maana ni kazi yako. Ni visima vingapi sijui, ni visima vingapi sijui. Unavijua wewe, unajua yanayokuangusha